Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, kwa mara nyingine tena tuko hapa hapa Mlima Sinai kwa ajili ya kujua vitu viwili vitatu au mambo mengine na mengi mengi yanayoendelea hapa hapa Mlima Sinai. Kumbuka mkutano ulianza tarehe 3, lakini leo ni tarehe 6 ambayo tunatamatisha kongamano hili ama mkutano huu wa hapa nguvu kubwa kila mahali. Niko na watu hapa, watu mbalimbali kama unavyoona, watu wote hawa wako Mlima Sinai, lakini ni watu ambao waliopokea uponyaji wa kiungu, wako wazima kabisa. Kuna viwete ambao walikuwa hawatembei, lakini wamepokea uponyaji na wakatembea. Kuna ambao wengine walikuwa hawaoni, vipofu, na wakapata kuona. Niko na mama hapa anasema kwamba tokea mwanzo wa mkutano mpaka leo hii yuko hapa na anajisikia amani kabisa, furaha, lakini yeye pia ni mmojawapo mtu ambaye aliyeponywa. Ngoja tumsikilize mama. Za asubuhi.
Nzuri mama, za mwamko?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa za
Salama. Sasa wewe ni mtu ambaye uliyekuwepo mwanzo wa kongamano hili mpaka leo tunatamatisha kongamano letu.
nilipotoka mwanzo mpaka sasa hivi linaisha nitakuwepo, lakini ninashukuru kwa kongamano hili, kwa kweli watu wengi waliweza kufunuliwa.
Ndio.
Hata kama wewe uliye huko mbali, kama utaweza kusikia na kuomba uje ukabarikiwe na Bwana.
Ndio.
Katika uponyaji huu ni wa nguvu, hauna shida, tatizo lolote hilo ulilokuwa nalo kuja nalo lazima hapa litaisha.
Ndio.
Ndio.
Wewe ulikuja ukiwa unasumbuliwa na nini?
Mimi kuja nikasumbuliwa na miguu, yani nauma miguu, mwili wote tu, yani nilikuwa nauma, yani mpaka sasa hivi najisikia amani tu.
Ulikuwa unauma. Lakini mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Ndio
Ndio, unawaambiaje watu wanaokutazama yamkini wapo nyumbani kwao tu
naambia watu wanaonitazama wakiweko majumbani, naambia karibieni mlimani, na leo ndio siku ya mwisho.
na leo ndio siku ya mwisho.
Mungu atufungulie, tunaomba.
Ndio. Amina. Amina. Asante sana. Kwa hiyo miguu ilikusumbua ukiwa na tokea muda gani?
Miguu nimesumbuka nao nikiwa nimefikia tu umri wa kuwa msichana, na wakati nilivyoolewa kaanza kuugua miguu kana vimba, kana naugua, nimeendesha kienyeji lakini mpaka ikashindikana.
Ndio, kwa hiyo
Nikaamua kukaa tu nyumbani kwanza, lakini kwa baraka za Mungu kwa juu wiki hili nasikiliza kwenye redio mwanzo walivyoanza matangazo mpaka walivyofika, na nikaguswa kuja.
ukapokea. Ndio. Amina.
Ndio
Asante sana mamangu. Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, ni mama huyu anasema kwamba aliumwa miguu, hajui ni muda gani, lakini tokea alivyokuwa binti tu miguu ikaanza kuuma, lakini pia hakuishia hapo, akaona bora azunguke zunguke, labda anaweza akapokea uponyaji, anaweza akapata ahueni au anaweza akapata tiba ya miguu yake kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini unaambiwa bado ilishindikana. Ila tu mara ghafla mtumishi wa Mungu Nabii Joshua alivyofika Kahama, si kwamba aliona nane, alisikiliza redio, akasikiliza redio, akasikia matangazo, akaja akachukua hatua ya kufika katika Mlima Sinai. Lakini mpaka sasa hivi anakuambia kwamba alikuwa mwanzo wa mkutano mpaka mwisho, lakini ni yu mzima kabisa, anafanya mambo yake vizuri. Kwa hiyo mama, hapo sasa hivi hata ukitembea miguu haina shida, haiumi.
sasa hivi sioni, yani mpaka inawaka moto ukiwa umekaa ukifanya kazi, yani ukitembea tu sana ukijikuta mguu.
Ndio. Kwa sasa hivi tunaweza tukasimama ukarukaruka nini.
Sasa tumeamka asubuhi, tumefanya kazi, tumeteka maji, tumekuja huku, tumefanya usafi huku, tumepanga vitu humo ndani, yani niko safi.
Asante sana mamangu.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mama huyu anasema kwamba sasa hivi anaweza akafanya kazi ya aina yoyote ile ambayo hakuwa anaiweza mwanzo, lakini sasa hii anaweza kuifanya. Usitoke kwenye TV yako. Kuna dada hapa naye yuko na shuhuda nzuri kabisa. Dada, habari?
Salama, mzima kabisa.
Mzima kabisa? Ndiyo, nimekuona jana mtumishi wa Mungu akikufanyia uponyaji. Je, mpaka sasa hivi uko unajisikiaje?
Najisikia vizuri tena furaha kubwa mno ndani ya moyo.
Lakini ni kitu gani kilichokuwa kinakusumbua?
Wanasumbuliwa na kifua, miguu na mikono, lakini kwa sasa napokea uponyaji mkubwa mno.
Ndio. Unajisikia amani kabisa? Miguu hiyo ilikuwa inauma, ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa ina wakati nauma, wakati inakuwa inawaka kama moto.
Inawaka kama moto.
Sasa hivi miguu haiwaki moto, japo bado uzito ndio unaendelea, lakini kwa sasa nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu. Lakini pia unaweza ukaambia nini wapenzi watazamaji hapo wanaokutazama saa hii, labda na wenyewe wana shida kama yako, lakini wakumbuke kwamba leo ndio siku ya mwisho mtumishi wa Mungu Nabii Joshua anamaliza au anatamatisha kongamano hili hapa Kahama.
Na wakaribisheni waliopokea uponyaji, nguvu ya Mungu ipo mahali hapa Mlima Sinai.
Amina, amina. Asante. Tazama mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, huyu ni mama ambaye anasema miguu yake ilikuwa na uzito, lakini si uzito tu, ilikuwa inawaka moto, yani inapasua. Ashum ndo inapasua, yani nadhani ulikuwa huwezi hata kutembea, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa huwezi kutembea. Alikuwa hata hawezi kutembea, lakini sasa hivi unaweza ukatembea.
Ndio nikatembea.
Unaweza ukatembea. Unaweza ukatuonesha kidogo unatembeaje? Hebu simama, simama.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi mama huyu hapa alikuwa hawezi kutembea, lakini mara tu baada ya uponyaji wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, huyo hapo anaenda mwenyewe, huyo hapo anaenda, huyo sawa. Unaweza ukarudi sasa, unaweza ukarudi. Asante, asante sana. Mungu akutie nguvu na aendelee kuku. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, lakini bado tunaendelea na shuhuda nyingi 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 nyingi. Kuna wengine hapa wako wametulia hapa, ngoja tusogee hapa. Mama, habari yako? Ndio. Habari ya asubuhi.
Salama za kwangu.
Salama, ni kwema kabisa.
Kwema.
Na wewe ni mmoja wapo ambaye ulikuwepo kwenye mwanzo wa kongamano mpaka mwisho huu. Je, ni kitu gani umepokea kupitia kongamano hili?
Nilikuwa naumwa kifua.
Ndio.
Sasa hivi kimeachia.
Kimeachia. Umepona kabisa?
Nimepona kabisa.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, huu ni mama anasema kwamba alikuwa anaumwa kifua. Ni ulikuwa unaugua kifua kwa muda wa yani ni kwa muda gani?
Hata miaka 5 inafika.
Miaka 5 inafika. Lakini sasa hivi umepokea uponyaji.
Imeachia.
Naomba nikuulize, katika uponyaji wako wa kifua umegharamikia shilingi ngapi?
Sijatoa hata.
Lakini mwanzoni kwa waganga ulienda. Na natumaini ulitumia pesa kubwa sana, nyingi, lakini bado hukupokea uponyaji. Asante sana, endelea kufurahia uponyaji wako na Mungu aendelee kukutendea mema mengi sana. Asante sana, tusogee hapa. Dada, habari?
Salama, habari?
Salama, kwema kabisa.
Kwema.
Anaona umetulia hapa.
Nimetulia hapa.
Ya, naomba nikuulize, ni tokea mwanzo wa kongamano hili mpaka leo tunatamatisha, na natumai ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Ndio, kitu gani umepokea kwenye hili kongamano?
Nimepokea uzima kabisa, nashukuru Mola.
Wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini labda?
Nasumbuliwa na kifafa cha uzazi.
Kwa muda gani ulikuwa unasumbuliwa na hicho kifafa?
Kifafa nina miaka 12.
Lakini baada ya mtumishi wa Mungu kuja mahali hapa na kukutamkia neno,
Najisikia fresh kabisa hapa, nimepita imani kabisa yani.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Ndio, sasa kuna watu wanaokutazama kwenye TV yamkini nao wanasumbuliwa na hicho kifafa cha uzazi na wanakaa tu, na leo siku ya mwisho waambie, je, unawaambia nini watu kama hao?
Nawaambia wajitahidi kufika hapa. Yaani kama wana shida wafike hapa kabisa, ni mahala patakatifu.
Sawa, katika huduma yako hiyo uliyopokea uponyaji uligharamikia kiasi gani kwa
Sina gharama yote, gharama ni usafiri wetu.
Usafiri wako? Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji. Mama hapa alikuwa anaumwa kifafa cha kizazi, si ndio?
Asante sana.
Lakini mara tu ya mtumishi wa Mungu kumtamkia neno akawa amepona kabisa, na kwambia yuko zake safi, na kama unavyomuona yuko na kinywaji hapo, ana enjoy maisha safi sana.
Pona kabisa, nimeshukuru Mola.
Lakini wewe mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, kumbuka leo tunatamatisha hapa kongamano la Kahama. Kahama ni Sinai, Mlima Sinai. Kwa hiyo chukua hatua sahihi asubuhi mida ya saa 8 kongamano linaanza. Mtumishi wa Mungu atasimama kuhudumia watu tofauti tofauti.
Nawaomba wahitaji kufika kabisa hapa wafike.
Ndio.
Ili tujumulike pamoja.
Sawa. Na watu wengi walikuwa wanafahamu nyumbani kwenu ulikuwa unaumwa, unawaambia nini watu kama hao?
Nawaambia kabisa imani ipo, ukifika hapo unapona.
Sawa, naomba utume salamu kwa watu watatu wanao.
Salamu namtumia mama yangu anakaa Gongo hapa anaitwa Rehema. Wa pili namtumia mjomba wangu anakaa hapo Kagongo anaitwa Ramadhani.
Ndio.
Wa tatu ni kaka yangu Shabani.
Amina, asante sana. Endelea kufurahia uponyaji wako.
Asante sana.
Aya, asante. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea shuhuda nyingi sana kama unavyoona watu wote hawa wako wanatamani kuelezea shida zao nini, jinsi gani walivyokuwa, lakini mpaka sasa hivi wamepokea uponyaji. Kaka, habari?
Safi, habari.
Salama kwema?
Kwema.
Wewe ni mmoja wapo ambaye ulipokea uponyaji.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya moyo, kwa nashtuka. Kwa jinsi nilivyopokea neno la mtumishi.
Ndio.
Najisikia amani kabisa, najisikia furaha kabisa.
Uko na amani kabisa, huna shida yoyote, moyo haustuki tena.
Yani sishtuki tena.
Asante sana, endelea kufurahia uponyaji wako.
Asante sana.
Asante sana. Aya, kaka, habari?
Nzuri za mama.
Salama kwema kabisa.
Kwema.
Wewe ni mmoja wapo ambaye uliopokea uponyaji. Ulikuwa unasumbuliwa na nini na sasa hivi uko vizuri?
Nilikuwa nasumbuliwa na kuvimba mwili.
Ndio. Ulikuwa unakusumbua huo ugonjwa kwa muda gani?
Na miaka kama 2.
Una miaka kama 2.
Lakini nimeleta na mke wangu alikuwa anaanguka sana.
na mapepo.
Lakini baada ya uponyaji wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua uko salama kabisa, hauna shida yoyote, mwili hauvimbi tena.
Sasa hivi tayari ameshapona.
Sawa, unaambia nini wapenzi watazamaji wa Sauti ya Uponyaji? Yamkini wana ugonjwa kama wa kwako au wapo tu nyumbani wana magonjwa mengine lakini hawajachukua hatua, na leo siku ya mwisho mtumishi wa Mungu Nabii Joshua anatamatisha mkutano huu.
Na waomba tu watoe imani ya waganga waje wao huku wapone.
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji. Mtu huyu anakuambia hivi, watu mnaosumbuliwa na ugonjwa kama wa kwake au miugonjwa mingine, toeni hizo imani za kuamini waganga, ila njooni hapa kama Mlima wa Sinai kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Kumbuka leo ndio tunatamatisha mkutano huu wa nguvu kubwa kila mahali. Kuna mama hapa, ngoja tumalizie na mama. Mama za asubuhi.
Salama mama.
Kwema kabisa.
Kwema za.
Naona uko mahali hapa, lakini naamini ni mtu mmoja hapo ambaye aliyepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji, nikawa miguu inawaka moto, mwili yani wote unachomachoma kama mwiba hivi.
Ndio.
Alafu na mikono hii silali na yenyewe inauma ile. Nafadhali fadhali, nashukuru Mungu amenisaidia.
Oh, mpaka baada ya mtumishi wa Mungu kukutabiria au kukugusa mpaka sasa hivi yani hali yako ikoje?
Sijagusa na mtumishi, ila sasa mi napokea tu uponyaji, niko huko nimekaa kwenye kiti.
Kwa hiyo na maana wewe haukuguswa wala hukutabiliwa, ila tu ukajikuta uko mwepesi mzima kabisa.
Niko mwepesi, hata miguu sasa hivi haiwaki moto, ninalala usingizi, ila ni mizito tu kama ganzi hivi.
Oh, bado uponyaji nadhani unaendelea kwenye miguu yako, lakini utakuwa sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji,
Na macho sasa nilikuwa kuona vizuri ni hamna.
lakini sasa hivi unaona,
Naona tu kikaribu, lakini kama kimbali naona ni giza giza.
lakini kwa hali ya mwanzo na ya sasa hivi.
Na sasa hivi nashukuru Mungu niko na fadhali kwa sababu nina miaka kama ni 9.
Asante sana.
Mpaka mimi tangia nije Jumatano hapa hata mtoto wangu ajaja hata mmoja kwamba niangalie, washanichoka.
Ndio. Ndio.
Nina muda mrefu miaka 9.
Ase, pole sana.
Basi.
Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, mama huyu amenipatia ni shuhuda nzuri sana. Amesema sio, yani hakuguswa na mtumishi. Hakuguswa na mtumishi, lakini tu imani yake pale pale kwenye kiti anakuambia miguu ilikuwa inawaka moto, lakini na mikono ilikuwa inakufa ganzi. Ila tu ni imani yake, alikuwa kwenye kiti na bado akapokea uponyaji, lakini bado anaendelea kupokea uponyaji, hajachoka. Yupo mpaka leo tunatamatisha wote kongamano hili. Asante sana mama, Mungu akubariki na aendelee kukutia nguvu.
Asante mama, naendelee kunisaidia Mungu, namuomba kabisa, na watoto wangu naomba wapate moyo angalau wa kunijua kwamba ni mama, maana sina kila kitu, niliuza kwa waganga kupeleka hela yote, yani mpaka vitanda nauza, uwanja kwa, na nimebaki hivyo hivyo tu.
Ndio. Pole sana. Basi Mungu atakurejeshia vyako vilivyopotea.
Asante.
Endelea kuhudhuria kongamano hili, lakini leo ndo mwisho, naamini utarejeshewa vitu vyako vyote ambavyo ulivyopoteza.
Amina. Amina.
Asante sana. Aya, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona watu hawa wote waliokupa shuhuda ni watu ambao tuko hapa Mlima Sinai, lakini walikuja mwanzo mpaka leo tunatamatisha kongamano hili. Mungu amewaijilia kwa neema ya ajabu sana, na wako wameshuhudia hapa shuhuda tofauti tofauti na bado wanaendelea kuwepo. Unatamani hata mtumishi wa Mungu akae hapa kwa muda gani?
Yaani hapa angeondoka hata siku ya Alhamisi au Jumatano, kwa sababu mi tangia nije nimekuja hapa Jumatano mpaka leo nipo hapa.
Lakini unatamani tena ongeze siku.
Aongeze siku hata 2 3 hivi.
Yaani huoni shida kubaki?
Hapa hapa tu tuna banana.
Sawa, tutaombeni muomba Mungu. Nadhani mtumishi wa Mungu anakusikia. Kwa hiyo atafikiria. Nadhani watu wanatamani mtumishi wa Mungu aendelee kubaki, asogeze siku.
Aongeze siku na kweli.
Amina sana, Mungu akubariki.
Amina mama, amina.
Asante sana. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona awali tulikuwa kwa watu ambao waliopokea uponyaji hapa hapa Mlima Sinai, lakini bado tunaendelea hapa Mlima Sinai. Kuna huduma tofauti tofauti, kuna huduma ya maji hapa. Ngoja tusogee kwenye maji ili tujue maji yana kazi gani na yanatumikaje. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona haya ni maji na yupo muhusika wa haya maji. Tunataka atuelezee maji haya yanatumikaje, lakini pia kama mtu yuko mbali atayapataje, lakini pia mimi mtu anayechukua haya maji yanamsaidia nini na anaweza akayatumiaje na anapokea vipi uponyaji anavyochukua haya maji. Tunataka tuelezee kiundani, je, ni maji tu au yana kitu ndani yake au yana nini haya maji? Ngoja tusogee kwa muhusika. Dada, habari yako?
Nzuri kabisa.
Naona uko na maji hapa, bila shaka ni maji ya uponyaji.
Yeah, ni maji ya uponyaji.
Unaweza ukatuelezea kidogo haya maji ni huo uponyaji upoje upoje, yani yakoje mpaka mtu anachukua haya maji na anapona kabisa? Ni imani yake au yana neno ndani yake au yana ni kitu gani?
Okay, sawa. Haya maji kama unavyoyaona hapa, kwanza yana nguvu ya Mungu ndani yake, ambayo ni maji ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ameyatamkia neno la uponyaji.
Ndio. Ndio.
Kama una changamoto yoyote, unasumbuliwa na shida yoyote kabisa, kwa imani kupitia haya maji ambayo mtumishi wa Mungu ameyatamkia neno lake, unapokea uponyaji ndani yako.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi una tatizo gani, una shida gani ambayo inayokusumbua, umeteseka kwa muda mrefu, labda umehangaika, hujapata jibu, mimi nitaponaje?
Ndio.
Lakini utakapoamini haya maji juu ya neno ambalo mtumishi wa Mungu amelitamka kwenye haya maji ya uponyaji, basi mimi ninaamini anaweza yakakuponya changamoto yoyote ile. Lakini pia sio kwa kupona tu, kuna mwingine utakuta anafanya biashara, si ndio? Biashara haifanikiwi, anahangaika, lakini kumbe katika ile biashara ambayo anayoifanya kuna nguvu pale ilitumika kwenye ile biashara yake. Kwa hiyo unajikuta chochote kile, hata atumie nguvu gani ili aweze kufanikiwa, hawezi kufanyaje?
Hawezi kufanikiwa.
Kufanikiwa. Lakini kwa wewe ambaye unayefanya biashara, ni kushauri kwamba haya maji yana nguvu ya Mungu ndani yake. Unapokwenda kuyachukua na kuyatumia kwa imani kupitia ile biashara yako unayofanya, hauzi, haufanikiwi, labda kuna mtu aliyeweka kipingamizi pale ili wewe usiweze kufanikiwa kwenye biashara yako. Kwa hiyo ukichukua haya maji kwa imani na ukaenda ukayatumia pale, ukamwaga mwaga kwenye eneo la biashara yako, haijalishi ni biashara gani unayofanya, labda unauza nguo, labda ni mfanya biashara yoyote ile, ni mgahawa, kazi yote ile ambayo unayoifanya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa imani utakapochukua haya maji na kwenda kupeleka kwenye biashara yako na kuyatumia kabisa vizuri, mimi naamini nguvu ya Mungu itatendeka pale, na kama kuna kitu chochote kibaya kiliwekwa kwenye biashara yako ili usifanikiwe, naamini utakapochukua haya maji na kuyapeleka, nguvu ya Mungu itaingia pale, itaenea na utauza.
Amen.
Yeah.
Asante sana dada. Hapa mi naomba nikuulize swali moja.
Ndio.
Umesema kwamba biashara, lakini kama mgonjwa sasa, mtu kipofu amechukua haya maji, anatumiaje ili apone?
Unajua kuna mwingine amekuja hapa, si ndio? Anasema kwamba mimi sina uwezo wa kufika huko, labda nije mimi ili nichukue hayo maji nimpelekee mgonjwa wangu ambaye yuko nyumbani, si ndio?
Ndio.
Kwa wewe ambaye unafikiria hilo jambo linawezekana kabisa, kama mgonjwa wako hakufanikiwa kufika, labda utakuta yuko mbali na imeshindikana kabisa kufika hapa kwenye huu mkutano mkubwa sana, unaweza ukachukua haya maji, ukachukua tu neno la imani ambayo haya maji yametamkiwa, ukampelekea mtu ambaye yupo nyumbani, labda ni kipofu, anaumwa tatizo la aina yoyote ile, si ndio? Utakapompelekea kule kwa imani na yeye akayatumia, naamini nguvu ya Mungu itamfikia huko huko yulipo, kwa sababu haya maji usio kwamba lazima uje hapa hapa uyatumie hapa hapa unapona. Hapana, hata mtu ambaye yuko mbali anaweza akapokea nguvu ya Mungu huko huko yulipo, unaweza tu ukachukua na ukampelekea.
Aya, mwingine yuko mbali sana hawezi kufika hapa. Je, kuna mawasiliano yoyote au kuna connection au kuna mahali pengine labda maji yanapatikana, unaweza ukatuelekeza labda kuna vituo vingi vingi vya Sauti ya Uponyaji tunaweza tukapata maji ya uponyaji, au anaweza kuna namba maalum inaweza labda anapiga afu akakupata au ukamsaidia akapokea akapata maji.
Kwa mtu ambaye yuko mbali anayenitazama kwa wakati huu, kama haujafanikiwa kufika hapa na unajua una shida na maji na haujui utayapataje, utapiga tu hii simu namba 0742 14 14 14, 0742 14 14 14. Ukipiga hii namba basi mimi nitakupatia maelekezo namna ya kuyapata haya maji ya uponyaji.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, tuko na dada hapa. Maji haya hapa, maji haya ni ya uponyaji. Unaambiwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ametilia neno ndani yake, lakini haya maji unaambiwa kiwete anatembea, kipofu anaona kupitia haya maji. Kwa atakapotumia tu mgonjwa wako, sio mpaka uje. Lakini pia amekupatia namba za huduma, ni rahisi sana, 0742 14 14 14. Ukipiga hiyo namba utampata mtoa huduma wetu hapa wa maji ya uponyaji. Yuko hapa sasa hivi, yuko Mlima Sinai. Kwa hiyo kama unatutazama sasa hivi uko Mlima Sinai hujabahatika kufika, njoo mchukulie mgonjwa wako maji ya uponyaji haya, anaweza akapokea uponyaji na akawa kama vile awali alivyokuwa. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, endelea kuwa pamoja na sisi ili kupata mambo mazuri na mazuri sana sana sana. Asante.